Profesa Lipumba kama mwenyekiti alikataa kutoa kata kauli tu kwamba kauli tu ile kwamba CCM mnatuzingua zingua, alikataa kwa sababu ni wenzake anashirikiana nao usiku. Tulipoingia kwenye uchaguzi, kwa sababu hatukutumia fedha katika kampeni, tukapata fedha ruzuku inayotuwezesha kupata milioni 8 tu mwaka 2020. Baada ya pale nikamshauri mwenyekiti, kupanga ni kuchagua. Hizi milioni 8 zinazoingia kila siku kwenye akaunti ya chama kila mwezi, tupange matumizi yake kupita kuzunguka kuijenga kafu, ili tuweze kutafuta tena kura za kutuwezesha kupata ruzuku na viti maalumu. Tuwe kila baada ya miezi mitatu tunapita kujenga chama. Yeye kwa sababu hawezi kuzunguka na Maftaha anaona kwamba ni kijana na wanachama wanamkubali kweli kweli Tanzania mzima, akizunguka atajulikana, wanaweza baadaye wakamchagua nafasi yoyote atakayotaka kwenye chama na yeye ataondoka pale alipo. Yani anataka endelee kuwa mwenyekiti wa milele. Kama makamu mwenyekiti, tulivyofika kwenye uchaguzi mwaka jana, tukamshauri mzee, watu mbalimbali wakamshauri, wazee wa Dar es Salaam wakamshauri, wazee wa chama wakamshauri, mwenyekiti, chama kinaenda mrama, tunaomba upumzike hivi sasa, ukae pembeni, uwe mshauri wa chama, chama uwapishe watu wengine, sura mpya. Huwezi kuwa mwenyekiti miaka takriban 30 na kitu hivi sasa, uko mwenyekiti mpaka leo, chama kinashindwa kupata mawazo mapya. Pumzika, uwapishe watu wengine ili chama kisonge mbele. Mwenyekiti akatudanganya danganya, akawaambia watu naweza nikapumzika. Akaniambia mimi chukua fomu ya uwenyekiti, mimi naondoka. Mwingine akamwambia chukua fomu, alafu wengine akawa anawaita. Mwenzangu mmoja wa Zanzibar ambaye alikuwa katibu mkuu, anamuita anamwambia usiongee na Maftaha wewe, Maftaha atakuharibia, mimi nataka nikuachie uwenyekiti. Mwaka 2019 tumeporwa na CCM, tumenyang'anywa na CCM, wagombea wetu wameinguliwa. Yeye kama msemaji wa chama, mimi makamu wake, nikamshauri lazima tutoe statement mzito ya kuaminisha watu wetu kwamba hatuko pamoja na hawa manyang'ao wa CCM waliotuengua katika uchaguzi. Profesa Lipumba kama mwenyekiti alikataa kutoa kata kauli tu kwamba kauli tu ile kwamba CCM mnatuzingua zingua, alikataa kwa sababu ni wenzake anashirikiana nao usiku. Tukaingia 2020, nikamwambia mzee, tumeporwa sisi hapa Mtwara mjini, ili jimbo, mheshimiwa makamu mwenyekiti na katibu mkuu, CCM walipata kura 2800 tu, zote tuliwatandika kweli kweli, zaidi ya kura 40,000 tulishinda mafuta na chuma. Walivyotunyang'anya tukawaambia mwenyekiti wa chama tutoe angalau basi hata kauli ya kulani kilichofanywa na serikali ya CCM. Mzee Lipumba alikataa kutoa hata kauli. Tulivyofika kwenye uchaguzi mwaka jana Desemba, Novemba mwaka jana wa serikali za mitaa, serikali za mitaa, tulivyofika pale tukanyang'anywa, tukaporwa, watu wetu wakapigwa, watu wakanyang'anywa matokeo. Nikaambia sasa matokeo yale yote nikayakusanya ya hapa Mtwara na maeneo mengine, nikasema kama chama, mwenyekiti, tutoe kauli, tutoe tamko. Mzee Lipumba hakunyanyua hata mdomo wake kutoa kauli, hataki, kwa sababu wale ni wenzake. Mchana anakuwa kafu, usiku anakuwa CCM. Kwa hiyo kile ulichokuwa unashauri kinachohusu chama hakifanyi. Nilipofika baada ya uchaguzi wa chama cha wananchi kafu, nikasema mzee, kwa namna hii unatakiwa upumzike ili chama kisonge mbele. Nimekushauri sana, simu zangu zote zimejaa ushauri wangu kwako, kwenye vikao vyote nimekushauri, vya baraza kuu, vya kamati ya uongozi, lakini hausikilizi. Tukafanya ushauri uliopitiliza, Tulivyoona ametumia manyanga manyanga mengi kwenye uchaguzi mkuu wa kumpata mwenyekiti na makamu mwenyekiti, tukapeleka kesi kwa msajili wa vyama vya siasa. Tulipopeleka kesi kwa msajili wa vyama vya siasa, tukapewa barua, akajibu Profesa Lipumba, akajibu utumbo yale malalamiko tuliyoyapeleka, kwa sababu alisema mwenyewe, mimi sikujaza fomu wala sikusaini. Kanuni za chama chetu katika wakati huo nikiwa CUF, kanuni za uchaguzi za CUF zinasema kwamba mgombea yeyote atajaza fomu na atasaini fomu, alafu atapeleka kwa katibu wa wilaya, baadaye itaenda taifani. Profesa Lipumba amekuja kujitangaza kuwa mgombea kwenye ukumbi kama hivi, wala hakujaza fomu wala hakusaini, kinyume kabisa na katiba. Tulipopeleka kwa msajili wa vyama vya siasa, msajili akatuambia tutawajibu, tutampa Profesa Lipumba naye ajibu malalamiko yenu. Tukaletewa barua mbili za Lipumba tukajibu, wakasema tunaenda kutoa maamuzi, kwa kweli huyu mtu sio mwenyekiti halali. Nilikataa kuwa CCM wakati wa hayati Magufuli. Aliniahidi uwaziri, aliniahidi kunilipia mabilioni ya fedha nilizokopa, aliniahidi nitakuwa mbunge tena nikihama chama 2017 hapa Mtwara mjini, watake na wastake, nikiingia CCM nitatangazwa kuwa mbunge Mtwara mjini. Magufuli rais hayati wakati huo ananiambia, akaniambia hata atanipa uwaziri, mpaka CV zangu alizichukua wakati huo, na fedha za madeni ya wabunge, kila mbunge akiwa mbunge anakopa zile fedha ili aweze kufanya mambo. Mimi aliniambia nitakulipia fedha zako zote. Nilikuwa mbunge wa kwanza kuelezwa na hayati Magufuli nihamie CCM. Nilikataa ofa hizo zote kwa sababu ya wananchi wa Mtwara na kukipenda chama wakati huo. Nikamwambia leo uniambie unipeleke CCM eti niwe mkuu wa mkoa au niende chama cha kuunga mkono CCM wakipitisha mambo yao ya ajabu ajabu, vile vyama vingine vyote vidogo vidogo vinaenda kuunga mkono yale maazimio ya CCM ambayo sio sahihi kwa mustakabali wa Tanzania. Mimi niende kuwa sehemu ya mamluki ya CCM? Nikasema mafuta na chuma mimi hapana, nachagua chama ambacho tunaenda kupambania haki za wananchi, nacho sio chama kingine, ni ACT Wazalendo, taifa la wote, maslahi ya wote. Ndiyo maana ndugu zangu, nimeamua kuja kujiunga na chama hichi, nikasema nisije peke yangu, huku nimekuja kwenye mapambano ya kweli. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, tuwe na mapambano ya kweli. Hatutaki siasa za mzaha mzaha. Watanzania wamedhulumiwa na CCM kwa miaka 63 hivi sasa. Watanzania hawana maji. Watanzania leo hatuna umeme. Makamu mwenyekiti umezungumza hapa, Mtwara tuna gesi. Ulaya, Urusi inaongoza dunia, inaitawala dunia kwa sababu ya gesi walioipeleka kuisambaza nchi zote za Ulaya. Kila mwezi Urusi inakusanya mabilioni ya fedha. Mtwara tuna gesi. Tuna gesi Mnazi Bay, tuna gesi hapa Bahari Kuu hapa Mtwara, Lindi tuna gesi, Kikwetu tuna gesi, Mchinga tuna gesi, na juzi juzi hapa Mnyundo Mtwara vijijini kwenye kisima cha maji, mwenda mzimu mmoja alienda kuwasha kibiriti, yale maji yanawaka moto mpaka leo hapa Mnyundo, hapa Mtwara vijijini kuna gesi. Watu wa Irani leo hii, nchi ya Irani inashindana na Marekani, inashindana na manyang'ao wote wa dunia kwa sababu wana mafuta na gesi. Mwaka 1926 Irani walichimba gesi kwa mkono, gesi iliyopo milimani kama ile ambayo iko hapa Mnyundo, hapa Mtwara. Tukienda pale Sido tukaunganisha vyuma ambavyo tunachimbia visima vya maji, Vikifika futi 100 tunaweza kuchimba gesi ya mnyundo, gesi ikaenda kuuzwa, Watanzania wakapata maisha mazuri, watoto wakasoma bure. Nchi zote za Ulaya wanafunzi wanasomeshwa bure kutoka chekechea mpaka chuo kikuu. CCM wameshindwa miaka 63 ya uhuru. Alafu tunaingia kwenye chama cha siasa, tunataka tuwapiganie haki za Watanzania. Mwenyekiti wa chama usiku anakuwa CCM, mchana anakuwa chama cha upinzani. Nimekataa ujinga huo, nimekuja kujiunga na ACT Wazalendo. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Kwa hiyo ndugu zetu, naomba mtupokee sana. Mimi Maftah na Chuma na wenzangu tumeamua kuja kwa wingi. Na niwaambieni hawa 2560 hawa waliojiorodhesha jana na juzi ndani ya siku tatu tu na wakaandikishwa, na ndio hizo kadi mnazoziona. Na kuambia hapa leo tukitoka, Kafu haipo tena Mtwara, Kafu bye bye. Wangapi wanasema Kafu bye bye Mtwara? Nyoosha mkono juu. ACT Wazalendo! Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Wangapi wasema tuendelee? Naomba chukue picha. Hawa wananchi na wanachama wa ACT Wazalendo Mtwara wanasema leo Kafu na CCM bye bye Mtwara. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeamua kuja kujiunga chama hichi kufuata mapambano ya kweli, ukombozi wa kweli. Hivyo vyama vingine waliniahidi vyeo na fedha niende kwenye vyama hivyo, wakaniambia niwe makamu mwenyekiti, baadaye nigombee niwe katibu mkuu. Nimesema hapana, ninaenda chama ambacho nitakuwa huru kuwatetea wanamtwara, kuwatetea Watanzania. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wangu, wanachama wapya wa ACT Wazalendo, leo tumeanza mapambano haya kwa kujiunga rasmi na ACT Wazalendo. Kuanzia kesho, kila mmoja wetu aliyopo hapa, kama ana mtoto wake, ana ndugu yake, ana sijui nani ambaye bado hajajua ukweli, naomba mwende mkamueleze, watuletee uchafu wa chama cha wananchi Kafu pale Mitengo. Nitakuwepo mwenyewe, nitapokea mwenyewe na kuwasajili kwenye dijitali chama cha ACT Wazalendo. Kesho kutwa inshallah tunaenda kama alivyosema katibu mkuu hapa, tunaenda kupanga na kuanza mikutano ya hadhara. Tutaanza mikutano ya hadhara kwa sababu hawa wenzetu, nimekuja huku kwa sababu wako serious sana. Hawa wako ACT iko serious. Kafu ulikuwa ukikaa mwaka miaka miwili hujawahi kusikia hata mwenyekiti wa chama anaongea na vyombo vya habari. Uongo kweli? Nyinyi mnaisikia Kafu kwenye vyombo vya habari? Kila mkimshauri mwenyekiti tufanye hivi, anaona hasara. Hata kuwapa waandishi wa habari 10,000 10,000 anaona hasara za chama. Sasa hao wenzetu wako serious sana. Kwa hiyo tumekubaliana kama alivyosema katibu mkuu na makamu mwenyekiti, tutafanya mikutano ya hadhara. Tunaomba mkutano wa hadhara wa kwanza utakaofanyika mapema wiki ijayo ikiwezekana, na nimemuomba mwenyekiti, makamu na katibu mkuu aje na Sheikh Ponda Omar Ponda aweze kuzungumza na wanamtwara pamoja na nyie viongozi nyie wote, wewe tunawataka kwenye mikutano ya hadhara, na Sheikh Ponda tunaomba mtuletee pia.